Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia kwenye dole gumba, usisahau kucomment na kushika alama ya kengele. Leo nimekuja na mada inahusu jinsi ya kusafisha nyota. Kuna watu ambao mambo yao wanayoyataka hayawi, watu wanafanya mambo mengine, watu wanafanya biashara, watu mahusiano yao hayadumu, watu yani kila ambacho unakifanya unakiona hakiendi kwa sababu unahisi kabisa nyota yako haiko vizuri. Kwa hiyo nitaelekeza namna ya kufanya kusafisha nyota kwa njia rahisi na kwa njia nyepesi kabisa. Unaweza ukatumia nyumbani kwako pasipo kutumia gharama yoyote. Kwa hiyo jinsi ya kufanya, tafuta mdalasini. Hakikisha unatafuta mdalasini wa miti, lakini usitafute mdalasini ambao umesagwa. Tafuta mdalasini wa miti kama huwa kwangu. Tafuta misk, jamani, tafuta miski ambayo itakuwa misk nyeupe. Tafuta rose flower, kwa sababu unaweza ukatafuta, kuna maua yako kama hivi ya rose, unaweza ukayatafuta utayapata, lakini kama hujayapata unaweza ukatumia maji ya rose water, lakini pia inapendeza zaidi ukatumia yale maua yake kwa sababu ndio yana nguvu zaidi. Kwa hiyo nitakuelekeza jinsi ya kufanya ili kuweza kusafisha nyota yako. Kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa tafuta maji kama haya kwangu unavyoyaona hapa. Haya ni maji ambayo nitayatumia kwa ajili ya kuelekezea jinsi ya kusafisha nyota. Chukua mdalasini. Huu ni mdalasini ambao nadhani mnauona ni kama vile mti. Chukua huu mdalasini, mweke kwenye maji vizuri. Huu mdalasini una hulka yake kubwa, kama haujauchemsha rangi na harufu iliyokuwa katika huu mdalasini hauwezi kupata. Kwa hiyo itabidi utumie maji ya uvuguvugu ya moto au uanze kuchemsha kwanza na maji yako ambayo utayatumia. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakavyopenda jinsi utakavyofanya. Chukua miski yako, weka vitone vitatu peke yake. Vitone tunapima kutumia hii dude au unaweza ukamimina mwenyewe kama utakuwa nayo nyingi. Ukimaliza hapo sasa, chukua maji yako ya rose water. Kama una maua pia utachukua maua matatu. Maua ya rose water huwa ni kama hili ambalo unaliona kwenye camel. Hilo ndio ua la rose, unaweza ukalipata. Yanaweza kawa meupe au pia yanaweza kawa mekundu. Kwa wewe ambaye huna ua la rose water, please, rose flower, please tumia maji ya rose water ambayo yana harufu nzuri pia na ni mazuri kwa ajili ya kusafishia nyota. Mimina kiasi cha kifuniko kimoja hiki hapa kulingana na ukubwa wa size ya ndoo yako. Ukimaliza hapo, chukua maji yako haya na uende ukaoge. Na katika kuoga, oga kuanzia juu mpaka chini, yani kuanzia kwenye nywele mpaka chini, na muda wa kuoga ni asubuhi pamoja na jioni. Asubuhi nikielekeza namaanisha asubuhi kabla jua halijatoka, asubuhi ya mwisho saa 4 na jioni mwisho saa 12 kabla giza halijaingia. Pia usisahau kuongea kama unasafisha nyota yako, mambo yako yanyooke, chochote ambacho unakitaka kifanikiwe. Ongea yote ambayo unayataka wewe. Pia usisahau dawa zote za kuoga hazifai kuogea chooni wala bafuni. Aidha bafu lako kama litakuwa safi sana ambalo mtu hawezi kuenda kukojoa kwa chini, lakini kama litakuwa kuna possibility ambayo mtu anaweza kukojoa chini, tafadhali tumia kwenda kuogea nje. Na wale ambao mazingira yao hayaruhusu kabisa kuogea nje, tafadhali tafuta beseni au unaweza kujimwagia ndani vizuri, ukaoga vizuri kwa kutumia mikono yako na wala usitumie kopo lako. Ukimaliza hapo, yadeki maji yako na utoe uyatoke nayo nje. Kipindi unaoga dawa yako au kipindi unaoga kusafisha nyota yako, tafuta kigoda kizuri kwa ajili ya kukalia, kwa sababu tusimami. Unakaa katika kigoda na unaweza kujimwagia taratibu pasipo na haraka kwa ajili ya kusafisha nyota yako. Kwa wale ambao wanasafisha nyota kawaida itawasaidia sana, na wale ambao wana matatizo makubwa, tafadhali hakikisha unasafisha nyota, unaomba Mungu, unafanya maombi pia na mrudie Mungu wako.
Tumia kwa muda wa siku 3 peke yake mfululizo pasipo kuacha chochote. Tumia asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Hakikisha hauweki maji, yaani una maji unaotumia asubuhi unayaishe, baadaye utatumia maji mengine. Usiyaeke maji ukasema utatumia asubuhi pamoja utatumia na jioni. Nadhani mtakuwa leo umenielewa vizuri kuhusu somo langu la kusafisha nyota. Kama umependa please like katika dole gumba. Subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia na wala usisahau kucomment chini na kushika alama ya kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Nawapenda, tutaonana video inayokuja.